Ebana, katika ukurasa wa Haji Manara wa Instagram ameposti posti nyingine kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea dhidi yake. Lo, Manara akaandika ujumbe hapa mzito na nitakwenda kusoma kama ulivyo. Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Supa Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa Instagram wa Haji Manara kaandika hivi: Alhamdulillah, hapo nilikuwa naona kwa asilimia C chini ya 10 na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akiwa waziri wa mambo ya ndani alikuja kunitembelea enzi hizo anafanya kazi Simba. Nilipata maradhi makubwa ya kutoona na ilibidi baadaye nipelekwe India kwa matibabu zaidi. Na pengine hii ndiyo TBT inanikumbusha machungu mengi niliyoyapitia katika maisha. Hapo nilikuwa natafuta vidagaa vya kulumangia na wanangu. Maisha yangu yalikuwa ya kawaida sana, ni zaidi ya mpata mpatae, ila mwelekeo wangu ilikuwa ni kuhakikisha wanangu wanasoma na kufika malengo yao. Leo alhamdulillahi, wawili wanasoma nje vyuo vikuu na mmoja yupo mlimani, mdogo kabisa yupo Olevo. Usithubutu kukata tamaa katika maisha na mtangulize Mungu mbele. NB, amsore wote niliwakwaza jana na nitatafuta nafasi na muda sahihi wa kuja kuomba radhi rasmi. Aliyeni rekodi tayari nimemsamehe. Tumwachie Manani ambaye ni hakimu wa haki. Mwisho wa kunukuu. Huo ni ujumbe wa Haji Manara ambao kauandika hapo na amemalizia vizuri kabisa. Kasema kwamba aliyokosea wote katika zile voice notes atawatafuta kwa muda muhafaka, aende akawaombe msamaha ama akawaombe radhi. Na kisha amesema kwamba yule ambaye alimrekodi ameshamsamehe. Mungu ndio mkweli wa kila kitu. Kwa maana GSM, Alikiba na wengine wengi ambao wamekosewa na Haji Manara atawatafuta na atawaomba msamaha. Mtazamaji Bongo Supa Media, maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.